Freshi.
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu kinachoendelea katika mziki wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo linafanyika, kwa sababu Mungu amekuwa ni mkubwa na hajaniangusha kwa kila jambo. Na leo niwaambieni wazi, siku ya leo serikali kupitia BASATA imenifurahisha sana kwa kitendo walichokifanya cha kumstopisha Steve Nyerere aache kuongelea swala la muziki wetu kwenye shirikisho. Hiyo ni the best maamuzi, the best kabisa, na nitawaambieni sababu. Nitawaambieni sababu. Sababu ya kwanza ni mtu ambaye ameingia katika sanaa yetu kwa lengo la kutugawa, kutugawa kiitikadi, kutugawa kivyama. Ameanza kusema Nay ni Chadema, siwe ni Roma ni Chadema, atanipenda mimi. Sasa ukishakuwa msemaji, hayo mambo unatakiwa uwe umeachana nayo. Lakini cha pili, ameanza kutengeneza mazingira ya kuwashambulia wasanii mmoja baada ya mwingine. Tumeona sisi wanamuziki, moja kati ya vitu ambavyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kuona tuna baadhi ya wanamuziki wako bungeni. Tunaamini hao wanaweza kwenda kuyasemea mazuri yetu, wanaweza kwenda kuyasemea mambo yetu. Lakini ukiona mtu anaanza kumwataki mwanamuziki mwenzetu ambaye yuko bungeni, ambaye tunaamini sisi tukiona jambo letu atalipitisha moja kwa moja. Kwa mfano, huyu rais wa shirikisho alisema anataka kumtumia Steve kama daraja la wanamuziki au shirikisho na serikali, au sio bwana? Na kati sisi tunaamini shirikisho lenyewe ndo daraja. Steve anakuwaje daraja? Kupitia nini sasa? Kupitia uchawa? Kupitia nini? Kwamba ni chawa wa labda wa viongozi fulani? Na hili naomba mlifikishe. Steve amekuwa na tabia ya kuonyesha kwamba yeye watu wote anawamudu, na anaonyesha kabisa katika watu wote duniani yeye ndo anapendwa na mama kuliko watu wengine, ni yeye. Huo ni uongo. Mama anatupenda sisi wote. Mama anataka kutuonesha sisi wote tunakwenda kwa pamoja, anataka kutuona tunapata mafanikio. Kwa hiyo nawaomba BASATA washikilie msimamo wao huo huo. Steve Nyerere hatumtaki, na nimewashukuru sana viongozi wa TUMA. Leo nilikuwa na wahoji, wameniambia wazi msimamo wa TUMA, chama cha muziki cha Bongo Flava, ni kwamba kama Steve ataendelea kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, TUMA watajitoa kwenye shirikisho. Sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajiondoa kwenye hilo shirikisho kwa sababu hatulazimishi kuendelea kuwa. Aendelee kuwasemea wao taarabu, dansi na vitu vingine. Na pia tukimalizana na Steve, next ni rais wa shirikisho, au sio bwana, Ado November. Kwanza ni muongo sana, hakuna rais, sijai kuona rais wa shirikisho muongo kama Ado. Nikiwa na mhoji mimi mwenyewe aliniambia kwamba eti aliniletea chakula jela, alikuwa ananilipia na bili. Huo ni uongo, uongo uliopitiliza. Lakini cha pili alichokiongea bwana Ado November, alisema kwamba wizara ilimsafirisha kumpeleka Ujerumani akiwa hana hata shilingi 10, ikabidi akaange maandazi nyumbani kwake na nini abebe na clips, eti alienda Ujerumani na wizara huku akiwa anakula maandazi. Umeelewa vizuri? Sasa hivi vitu havijengi, vinabomoa, au sio bwana? Pia nimeona huyo mtu ambaye Ado anampigania huyo Steve, maneno anayoongea yanataka kuchonganisha serikali na wananchi. Kwa mfano, kuna swali alikuwa anauliza kuhusiana na namna ambavyo FA alipata ubunge. Umeelewa vizuri kwamba alishinda. Hiyo ina maana gani? Tafsiri yake ni nini? Kwamba serikali iliiba kura, watu waliibiwa kura, tume ilifanya vitu vya udanganyifu au ni nini kilichotokea? So that is, nataka nikuhakikishia 100% mtu wa design hii hatumtaki. Na hilo ni daraja gani anatengeneza kati yetu sisi na serikali? Anatengeneza daraja au anakuja kutuvunja sisi tuchukiwe na serikali? Anaanza kutubagua kivyama, huyu ni ACT, huyu ni Chadema. Kwa nini unataja vyama? Wizara gani?
Ana wadau kibao ambao watahakikisha kwamba mtonyo unapatikana.
Kupitia nini sasa uchawa? Manake ngoja nikwambie kupitia nini sasa? Nitakuambia kitu kimoja chepesi. Mtu pekee anaweza kutusaidia sisi kuyasema mambo yetu kama daraja na tukapata fedha ya mambo yanatakiwa yakasemee bungeni. Hatutaki hela za waziri mfukoni, hatutaki hela za mtu yoyote, kiongozi yoyote kutoka mfukoni. Tunataka mtu akaseme bungeni, ipitishwe kwenye bajeti ya bunge, hela ziletwe kwa njia ambayo ni halali. Sio hizo njia za uchawa ambazo sisi wote tunajua kwamba unaweza kutumia uchawa, waziri akaleta 20,000, 30, 300,000, milioni. Hapana, tunataka serikali mtu akaseme bungeni, akishasema bungeni serikali ipange bajeti tupate hela. Hatutaki msemaji wa design hii, na tunawashukuru BASATA na tunawapa mapendekezo yetu ya wazi kabisa.
Kama watamrudisha Steve kwenye usemaji, sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajitoa kwenye shirikisho. Sasa itakuwa ni kitu cha hovyo kwamba yani mtu mmoja aje kulipalanganyua au sio bwana shirikisho kwa sababu zipi? Kwa sababu zipi? Ana nini? Amefanya kazi na wasanii wa Bongo Movie, amewapeleka wapi? Wasanii wa Bongo Movie amekuwa kiongozi wao kwa muda mrefu. Juzi juzi hapa amegombea urais wa Bongo Movie, au sio bwana, kule kwa kina Mtitu kule wakamkata, wamemfagia kwa wao ndio wako naye kila siku, wasione thamani yake, sisi ndio tuione. Mbona hawakumpa urais wa Bongo Movie? Nitakwambieni siri moja, nendeni mkaulize mpaka Kanumba anafariki, mpaka ndugu yetu Kanumba anafariki na Ray hawaongei. Ni nani chanzo cha kusababisha wasiongee? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa hatuwezi kukubaliana na mtu wa design hiyo. Hatuwezi kukubaliana na mtu anakuja kutugawa. Hafai, hafai, hafai. Na kama kuna watu ambao wanamtumia kwa ajili ya kuja kushambulia baadhi ya watu moja kwa moja, tunawaambia hao watu, ndugu yangu, wamtumie kwenye kupitia taarabu, kupitia miziki mingine. That enough. Kuna mtu ana swali lolote?
Kuhusia Foa sasa. Leo tuko usiku ni wa Foa by the way.
Yes.
Unachua video, zungumzia kuhusiana na Foa.
Leo tuko hapa kwenye Foa. Lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kumsupport Diamond Platnumz kwa uwekezaji anaowekeza kwenye mziki. Zaidi ya milioni nimeangalia ni karibia 573 au 673 nikiangalia namba zake ambazo amewekeza katika uandaaji wa